Jumanne wiki ijayo, mwili wa rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki huenda ukafukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya DNA endapo mahakama kuu nchini humo itakubaliana na ombi la watu wawili ambao ni Jacob Mwai na mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la JNL wanaodai kuwa ni watoto wa marehemu Kibaki. Wawili hao wameieleza mahakama kuwa wao ni watoto halali wa Kibaki na hivyo wanastahili urithi wa mali alizoziacha. Kibaki alifariki dunia mwaka 2022 na kuacha watoto wanne wanaotambulika ambao walizaa na mke wake wa ndoa marehemu Lucy Kibaki. Watoa maombi katika kesi hiyo wametoa ombi hilo kwa mahakama ya nchi hiyo baada ya kugonga mwamba kupata vipimo vya DNA kutoka kwa watoto wanne wa Kibaki ili kuona kama wana uhusiano wa kijenetic. Katika hati ya kiapo, JNL ameiambia mahakama kuwa marehemu Mwai Kibaki na mama yake walikutana wakati wakiwa masomoni Uingereza miaka ya 1950 na kueleza kuwa uhusiano wa wazazi wao uliendelea hata waliporudi nchini na kwamba hata Kibaki aliwahi kumtembelea yeye na mama yake hospitalini alipozaliwa Disemba mwaka 61, siku 16 kabla ya Kibaki kufunga ndoa na mke wake wa ndoa Mama Lucy.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.